Hello guys, my name is Jayden. I'm King Jayden 254 mwenyewe hapa. Na leo nimekuja hapa nimehost one of the best podcaster in Rongai actually, na anakuja kuja atakuwa best hapa in Kenya. So maybe atajiintroduce hapo, atawaambia anaitwa nani, anajitaje pale social media, mnaweza mfollow hapo, mnaweza go and check his YouTube channel. Ni msee anafanya kazi poa hapo. Hello guy.
Manze, shukran sana King manze. Sikujua uko na vyombo hivi manze. Asante sana manze.
Karibu, karibu.
Manze, my name is Hesbon Mkenya. Wanajua mnanijua sana Wasoronga. Hesbon Mkenya manze. And then pale kwa YouTube yangu ni Mkenya TV Show 254. Subscribe to the YouTube. Road to 2000 subscribers manze.
Ah, road to 2000 unatuweka chini man.
Hivyo. Yeah, road to 2000. Acha tufike tu.
Weka weka wase hapo road to 10K subscribers. Sisi tu unajua tuna move.
Ah, mimi nataka kumove mdogo mdogo. Mimi sitaki kuweka wase juu sana. Tu move tu mdogo mdogo, tukilearn, hiyo ndio kitu itatupeleka mahali.
So Mkenya, mi nikuulize, labda nikuulize swali.
Yes.
Mimi kwa upande wangu nimekujua huu mwaka.
Okay.
Yeah, because I was a student, unaelewa mambo na shule.
Yeah.
Tumekuja nimeingia kwa race ya kwa social media hapo.
Yes.
Na nimeona unafanya kazi poa man.
Thanks manze, shukran.
So nimekuwa na host zako mingi, nimekuona na dem fulani hivi actually sijafuatilia.
Ajakam hata ajakam ako church, ilikuwa hata akam. Acha niseme hivi, mimi first mimi ni producer. Do music. But niliachana nayo juu wasanii wako na upuzi mob sana, wasanii wa Kenya. Let's say wasanii wa Kenya si wa Rongai. And then nilianza hizi vitu za kupenda media to 203. 203 nilikuwa na Kel Primary School class 4.
I was two years. I was 2 years then.
Class 4 bro. So tulianza na wasee wengi sana Ronga, nilikuwa na studio ilikuwa inaitwa Keep Records. Tukatoka hapo, tulikuwa na maboy wengi sana kama unajua boy anaitwa Camp David, mimi nilikuwa producer wao. Kuna maboy wengi sana hapa Ronga manzi wenye tumework nao wakina kuna jamaa fulani sasa ni pastor anaitwa Pastor Phil, ako hapo Mombasa, amebase Mombasa. Huyu ni msee pia tumework na yeye. Ni wasanii tulianza, tulikuwa movement Rongai, na hiyo time kulikuwa na maconcert sana, ma back to school, shule zikifunga, makanisa ndio zilikuwa kusema. So nilianza kitambo sana. So lakini kukua podcaster sasa, kufungua podcast, na haikuwa podcast, ilikuwa like interviews, kuinterview wasanii peke yake. Nilianza 2022.
2022.
After kuachwa.
After corona.
Ah, after kuachwa.
Kuachwa, kuachwa tena na nani?
Bro. Hii dunia.
Ilikulwa.
Sisi wasanii.
Tusiongelee hapo labda. So the issue nimekuita hapa ni nimekuona una trend sana man.
Thanks, man.
Especially social media. Mimi before nikufikie nimekuona pale social media. Una get?
Thanks bro, thanks, thanks.
Before niku inbox. So labda nikuulize, what's the secret?
Secret I think ni kubelieve chenye unadu, alafu usikuwe na tamaa. Believe tu chenye unadu, fanya tu na moyo mmoja, penda kitu unafanya, usifanye kitu juu ya wasee, and then weka God first kwa kila kitu unadu. Omba and then jitume pia, usiombe alafu unakaa hapo Mungu akusaidie. Jitume. Jitume, toka kwa hiyo usingizi, jitume. Ukisikia, alafu shikana na wenzako. Don't be alone. Huwezi peke yako hii industry. Tafuta wale mapodcaster wenzako ama hata wasanii wote wenye wanafanya vitu na wako serious. Jitume nao, fanyeni kazi na wao. Unaona? Wewe usingojee like hey, watajua mimi ni nani, mimi ni Mkenya, mimi sitakangi hivyo. That's why unaonanga if kama umefuatilia channel yangu, mu patia wasema platform sana. Mimi utaka wase wa host show, tujitume. Msee mwenye ako serious tuna do job. Juu hiyo kitu si yangu. Hii ni kitu ni yetu sisi wote. Hii keki ni kubwa.
Lazima tutafune polepole.
Lazima tukule si wote.
So labda nikuulize, nimekuona because umekuwa kwa race, mimi nikiwa bado mtoto sana. You are older than me actually.
Yeah.
So imefika fikaje tu because what's the that nini confidence yenye uko nayo kuhostiwa na msanii mdogo kama mimi because
Ah, bro, usiai sema we ni mdogo. Bro, wewe ukiwa hapa uko na knowledge fulani hata mimi kuniliko labda. Unaona? Kuna vitu unaweza come nazo hata kwa show, uniambie like hii show nikifanya hivi inaweza kuwa na nikireason na wewe inaenda mbali. Mimi sionangi like kuna mtu mdogo na mtu mkubwa. Hapana.
That's true.
Wewe jitume, fanya vitu yako. Mimi hata sionangi msee. Mimi hata ukiona two subscribers, wewe kama kwa show to host show, wewe ukiniita kwako mimi nitakam. Because mimi na believe mimi sahii mimi ndo niko juu, kesho ni wewe na ni wewe ndio utanishikilia. Mimi sijaitaka hiyo mentality ya like famous ni kwa akili.
That's true.
Hapana, sitakangi.
So wewe you are a famous but unaweza hostiwa with anybody.
Sitakangi hata kidogo. Ah, Anybody. Mimi msee yote mwenye anafanya content, wewe niite mimi nitakam. Na mimi silipishi kama wasanii wengine wananiitishanga do. Kuna msanii nilimtext juzi akaniambia nimtumie do ya maziwa na Uber. Shame on you. Sitadaja nani na ni wasanii.
Acha tu, sitaki maneno na watu.
So my fans outside there, this Mkenya TV mnaweza mfollow pale TikTok, Facebook, kila mahali pale. Unaweza hata muinbox, unasikia akisema hapa yeye achague anybody
Kwanza ni inbox, alafu pia sina mtu. Naweza inbox pia. Sina mtu manze. But niko na watoi wengi sana. Kuna mabibi mama wengi. Wewe inbox ndio ukijua unakuja kupatana na wenzako.
So Mkenya, nikuulize, labda kwa hii safari ya umeanza 2003.
Yeah, yani kupenda tu music because
Kupenda already, ukifika mahali umependa kitu umeanza. That's the beginning of that journey.
Nikisema hivi, kwa familia yetu kuna musician pia. My grandpa alikuwa msee anapiga gitaa sana, anajulikana, alikuwa anaitwa Isese. If kama umaisikianga kwa nguo za nyimbo za Luseno. Kuna mtu Anaitwa Isese.
Luseno, Luseno namjua sana.
And then my aunt is a musician, Gloria Mudoro, she's my aunt. So she's a musician. And then grandpa wa kuzaa babangu alikuwa musician, lakini yes, mimi nafikiri alicheza na muziki sana. So yeye haku major sana in music. So ilikuwa hapo. So ni ile tu pia mimi nilijipata tu napenda. Na kwa familia yetu I think I'm the only one mwenye napenda music. Yeah.
So you are doing something that you love.
I love, yes, I love media. I love media, but sometimes sitakangi hiyo famous inikam juu. Sometimes mimi especially hii ndio nini yangu, juu sijui ni venye mambo iliniramba. Ukiwa best yangu, let's say venye tuko na mademu hapa hivi. Alafu maybe tupige nao picha, nipate wanipost, wamenipost tu na wameandika hapo chini, nione caption ni maneno ni bambi, nitamwambia wafute.
Walai.
Juu mimi ni ule msee sitaki kwenda kwa hiyo njia, yani mimi nataka kumove pole pole, sure.
So labda nikikuuliza, you are a famous guy, but you don't upendi kujionyesha wewe.
Yes. Sipendi hata kidogo, sitakangi.
So What is the maybe the reason?
Reason ni unaonanga hiyo fame ikishaingia kwa akili, unakuwa lazy.
That's true. Yeah.
Inakuwa lazy, alafu unapata wale mavijana wengine wako hapo wanakuitisha, "Hii ni aje Mkenya, nataka kukaa kwa show yako," unamwambia, "Ah, wewe tafuta 5,000 kaa." Unaona? Sasa hizo ndio vitu sitaki, tusaidiane.
You feel that you are special.
Penye pesa inafaa kutumika, wacha tutumie do, tusapotiane, tutumie do. Penye pesa inafaa kutumika, wacha tutoe pia do, tutumie do. Unaona? Kama for example tuko hapa tuseme like tunataka tukuwe na matisho zetu, tukuwe na kitu yetu tunaweza kunywanga hapa tukiwa kwa hii show yako. So hiyo kama kuna do tunafaa tuchange tufanye hiyo kitu, let us do that. But si ati mimi niko na show ama unaniambia nikuje kwa venye umeniita, "Eh, ni aje Mkenya, nataka kukam." Alafu nianze kuambia, "Eh, ni aje? I mean tumie pesa ya pikipiki ama ya Uber nikam."
Ama leo niko busy mbaya sana.
Eh, niko busy na uko yuko busy, uko kwa nyumba tu kitap tap mahaga za madem kwa screen hapo kwa simu. So ni wase tu wache tu kukua like hawataki kusaidiana.
Then kwa hii safari ya mziki, yani social media, who is your role model maybe?
My role model anakuanga Khaligraph. Napenda Khaligraph sana kulingana penye ametoka, na ni msee ukisikiza story yake ni story ingine mu inspire sana. Mimi si ati Khaligraph peke yake, msee wote mwenye ana work hard, ana work hard. Pia nani, Obinna, napenda vako zake, vako zenye napenda sana yeye sana ni ile vako venye yule ya watoto wake. Pia mimi Niko kwa scandal kaa yake, but napenda sana venye alichukua watoto wake wote akaeka pamoja akaishi naye.
He's a hard working man.
Pia na appreciate mababy mama wake, si watu wa drama, because before unamkaa kubali uchukue mtoto kae na yeye, hey bro, hapa nje kuna drama my friend, hao watu wachana nao.
So unasema kimziki ni Khaligraph.
Kimziki, no, nasema ki entertainment na kujituma.
So,
Napenda Khaligraph venye huko amejituma, unaona? But kimziki nilikuwa naangalianga nani kitambo? Kitambo unajua mimi nilikuwa naangalianga wase wa gospel sana, lakini wale alikuwa anaitwa nani huyu jamaa Mluya alikuwa anaitwa nani?
Guardian.
Ah, Guardian wachana na yeye. Guardian alianza juzi. Brother ya, mbona majina zimepotea? Kuna huyu Mluya fulani alikuwa anaimbanga kitambo. Senjele Khabulusi.
Sinyanga tiwe, namjua, namjua.
Sinyanga anaitwa nani? Jina yake imepotea, but sasa huyo msanii ndio msanii nilikuwa na look up kwake sana. Venye alikuwa naimba nini, nasema hey, manze hata mimi. So mimi hata inspiration yangu ilikuwa naandikanga ngoma za Kiluya. Niko na drill fulani ya Kiluya inafaa mwende msikize. Lakini basi sijai post TikTok, YouTube.
So mimi kulingana na vile nimekusikiza Mkenya, you love the hard working.
Me I love hard working.
Sio tu una inspire na mtu.
Hata mimi ni hard worker mbaya sana bro. Mujituma. Hata kuwa na job tu, job iko, fanya job. Na kitu yenye sipendi, like kama unataka kufanya kitu yenye sipendi, mimi nitakwambia tu. Hata kuna time the first time we met, kuna vitu nilikwambia manze, mimi mkiona iko hivi, msinichukulie vibaya, ni venye mimi sipendi kufanya hivyo, but nitakuwa hapo kukiwa na issue mimi niambieni.
Unaelewa? So mimi ni ule msee nakwanga nimejituma na ninapenda msee amejituma. Hata demu. Mimi siwezi kuwa na demu mwenye amekaa kwa nyumba na kuflash choo peke yake. Ah, nataka demu amejituma pia.
Madem, I hope mme-underline hiyo kitu. Hebu repeat that.
Si demu amekaa chini na kuflash choo. Nataka demu pia amejituma, anatafuta pesa yake. Si demu kila time ako kwa choo akikojoa na kuflash tu na hakuna kitu analeta kwa meza. Ah, mimi hapana.
So kwa hard working hapo.
Mi lazima kuwa mjituma. Because unajua kwa familia nimetoka bro, I'm the first born, eh?
You are the breadwinner.
Not breadwinner, I'm the first born. Breadwinner tuachane nayo kwanza. Breadwinner nitakuwa naonesha mzaa kuna kitu anadu. Mimi ndio first born. Na kukuwa first born, my dad alinionyesha like you are a man, so you have kujituma. So even me naonanga pia masista zangu alilelewa ile like lakini lazima ujitume. Kwa hii dunia hakuna mtu anakuja kukuokoa, ni wewe mwenyewe ujiokoe. So ndio maana mi napenda kujituma, napenda wasa wanajituma, napenda msee mwenye. Mi nikionanga msee anafanya kitu, hata kuna video nilipost juzi TikTok, nikakwambia manzi video ni kali. Unaona? Juu kulingana na ile uwezo uko nayo na ile gadget uko nayo, kuna vitu unafanya na watu waamini ni wewe ndio unafanya. Hiyo ndio kitu inafaa. Kuna msee anakaanga mahali ako na smartphone mzuri, but yeye amekaanga tu
anangoja kununua kamera ndio aanze.
Yeah, ndio aanze kitu. Kama uko nayo wewe fanya, siku yako ikifika imefika.
Labda nikuulize Mkenya, tukimalizia on this social media journey. Umewahi receive maybe negative comments kwa videos zako?
Mingi, especially my ex manze.
How do you handle?
Asi una ignore tu. Usaibishana na msana kutusi. Usai hata unaweza mwambia thanks manze. Sikujua nimemess but nitarekebisha next time. Usaimjibu na ubaya. Ama nyamaza. Usaijibishana na mtu kwa comment section nini nini unataka kumuonyesha venye uko right z. Nyamaza ama ignore ama delete. Lakini mimi wasi delete, nataka ikae pale ndio inanipatianga ile bidii pia niendelee ni mess yenye aliniambia. But mimi na thank God me I don't do messing in a life because niko na wasee pia wanani guide. Niko na cousin yangu ndio ni guide sana, and then kuna best yangu fulani pia sitamtaja jina, ni msee mbigi sana mahali. Yeye pia ndio ni guide kwa vitu mob sana. So niko na wasee wamenisurround pia wananiambianga hii ni right, hii ni wrong. Pia hata show yangu before nimalize kushoot na waambianga wapitie kwanza, na niambia hey, hii usipost, hii toa, hii nini inaweza kuletea shida. So those are the things that I do.
So tukimalizia this show, maybe you can give your handles hapo wa kufollow.
Yo guys, my good name is Hesbon Mkenya manze. Follow me on YouTube, Mkenya TV Show 254, Instagram, Mkenya TV underscore 254, TikTok, Mkenya TV 254, Facebook page, Mkenya TV Official 254. Namba yangu ya simu ni 0728383269. Inbox tufanye biashara, usi inbox mapenzi manze. Please.
Underline that. Inbox for business.
Tufanye biashara.
Then follow that YouTube channel.
Manze, na niko na makuku nauza. Oi. Niko na makuku. Nauza makuku manze kwa bei poa sana. Unaweza come tufanye biashara. Niko na kuku nauza. Biashara. Wewe kama ni demu nataka kuniletea. Sitaki.
Sawa.
Sitaki hiyo.
Sawa guys, tumekuwa vile mmemsikia, tumekuwa hapa na Mkenya. Na ni msee nimemtafuta for long though amekuwa
Bro, mimi niko ni venye wewe kwa ukwanga una namba yangu.
Sawa, thank you for coming.
Mimi Manze, shukran sana kwa mnyosi manze, follow msee manze, subscribe kwa channel yake. Hata mimi yeye ndiye amehost show yangu ya The Weekend Podcast. Mwende muangalie, usikie msee pia amejituma. Napenda kazi yako sana bro.
Thank you.
Napenda comedy yako. Kuna maboy ninge kulink up nao, lakini hao maboy wakuwe serious manze. Sila mkuwe serious. Hawa same vijana wana kama watawapiga sana. Kuna maboy wanaitwa Sila manze, pia ni wanoma sana. Sitaki kuongea. Sawa.
Kama
Shukran sana. Shukran sana for watching. Hii show yako nini? Channel yake inaitwaje?
King Jayden Show.
King Jayden Show manze. King Jayden TV. And then pale msubscribe, mfollow kila mahali na Mkenya TV anawapenda sana. Mkuwe na weekend poa.
Yeah, road to 10,000 subscribers.
Road to 2000 subscribers.